Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City. Katika mchezo wa leo Yanga watacheza mchezo wa leo wakiwa wamefanya mazoezi siku moja tu, kwa maana ya leo asubuhi, kisha jioni watacheza mechi. Lakini Yanga wana utajiri mkubwa wa kikosi na kocha Nasreddine Nabi kuelekea katika mchezo wa leo atapangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mbeya City. Hivyo kuna wachezaji ambao wamecheza mechi kule nchini Algeria hawatakuwepo katika mchezo wa leo, hawatacheza kwa maana kwamba watapumzishwa, lakini sio kwamba watakuwepo ndani ya mechi basi, bali wataanzia benchi na wengine wataanza kisha baadaye wanaweza kurejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Azam FC, ambapo kabla ya kucheza na Azam FC watacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Hivyo kikosi cha leo cha Yanga kinatarajiwa kwa golini na Metacha Boniface Mnata ambaye atachukua nafasi ya Djigui Diarra ametoka kufanya makubwa nchini Algeria. Beki wa kulia Kibwana Shomari anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kwa kuwa mchezo uliopita Juma Shabani alianza na Romalisa Mutambalo alianza kwa mbavu ya kushoto na kulia. Hivyo leo hii Kibwana Shomari katika mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto ni David Bryson. Hivyo hawa ndio wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City. Mamadou Doumbia pamoja na Dickson Job katika maeneo ya mabeki wakati, kwa maana Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto leo hii wanatarajiwa kupumzika mara baada ya kutoka kucheza mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger huko nchini Algeria. Kwa upande wa viungo wakati Mauya, Zawadi Mauya, Gift Mauya pamoja na Khalid Aucho wanatarajiwa kucheza kama namba 6 pamoja na namba 8. Katika mchezo uliopita dhidi ya USM Alger, Zawadi Mauya pamoja na mwenzake Khalid Aucho wote hawakuwepo katika kikosi cha Yanga, hivyo hawakucheza. Na leo hii wanatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga dhidi ya Mbeya City kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipa matokeo mchezo huo. Zawadi Mauya hakucheza, lakini Khalid Aucho yeye hakucheza kulingana na kwamba alikuwa na kadi 6 za njano ambazo zimemsababishia aweze kukosa mchezo huo. Hivyo hata kuwepo katika mchezo wa leo dhidi ataanza katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City mara baada ya kukosa michezo miwili. Hivyo leo anatarajiwa kurejea uwanjani. Khalid Aucho yeye hana uchovu kama wenzake ambao wametoka kucheza sambamba na Zawadi Mauya ambaye katika michezo yote miwili ya fainali hakuweza kucheza. Kwa upande wa winga wa kushoto na kulia, leo hii tarajia kumuona Ambundo mara baada ya kukosekana katika michezo mingi iliyopita. Basi leo hii Ambundo anatarajiwa kumuona akicheza Ambundo pamoja na David pamoja na Bernard Morrison. Winga ya kushoto na kulia leo inashikwa na Ambundo pamoja na Bernard Morrison. Bernard Morrison katika winga moja na Ambundo katika winga moja. Lakini pia tarajia kumuona Stephane Aziz Ki leo katika eneo la namba 10 mara baada ya kukosekana mara baada ya kuanzia benchi mchezo uliopita dhidi ya USM Alger. Stephane Aziz Ki anatarajiwa kurejea katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City, huku Clement Mzize akitarajiwa kuanza kama namba 9 katika kikosi cha Yanga cha leo. Wakati huo huo Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda wote wanatarajiwa kuanzia nje kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Clement Mzize huko mbeleni. Lakini sijamsahau Faridi Musa Maliki pamoja naye Jesus Duka Pelimoroko, hao pia wanatarajiwa kuwepo katika eneo la wachezaji wale wa akiba kwa ajili ya kuingia kipindi cha pili. Dennis Nkane pamoja na Crispin Ngushi ni baadhi ya wachezaji ambao pia wanatarajiwa kucheza katika mchezo wa leo, kwa kuwa ni wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kupitia michezo hii ya mwisho ambao Yanga tena ameshatoa ubingwa, wanatarajiwa kuwepo na kucheza dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons. Lakini pia yupo Ninja ambaye ni beki Ninja beki wa wakati pia anatarajiwa kupata nafasi katika michezo hii miwili ya mwisho ya kufunga ligi kwa maana ya kukamilisha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo mchezo wa leo kwa Yanga utashuhudiwa Yanga leo wakiwekewa lile tunasema wakiwekewa mistari miwili na wachezaji wa Mbeya City kisha kupita na kupigiwa makofi. Kwa hiyo Yanga leo wanatarajiwa kuingia katika ligi kwa mtindo huo, kwa maana ya kupongezwa mara baada ya kuweza tayari kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila la heri Yanga, kila la heri Mbeya City katika mchezo wenu wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.